Leo wakati napitia nimemkuta kabinti kamoja anasema Waislamu mpaka ni upumbavu mkubwa. Yeye anasema kwa sababu Waislamu kwamba wanafanya ibada, wanaswali, wanafanyaje, eti shida yao kumbe waende katika uzima wa milele wakamiliki wanawake.
Kitu ambacho nimegundua kuhusiana na watoto wa mdogo ni kwamba kumbe Uislamu una madhaifu mengi. Sema ile lugha ndo imeficha yale madhaifu mengi, yani una madhaifu mengi. Hebu imagine mtu anaamka saa 11 alfajiri kwenda kuswali swala ya kwanza, anakuja saa 7, anakuja swala 5 siku kwa siku. Bado na mifungo katikati, aje afunge kwa mwaka. Yani afuate kanuni zote kabla hajaswali, atawaze masharti hapo kibao, sijui akiwa anaswali pale, akipumua inabidi tena arudi, masharti hapo kibao. Akiwa anaihangaikia pepo. Kwenye pepo kwenyewe sasa anaenda kukutana na nini? Mimi nilijua kwamba labda anakutana na vitu vizuri, yani anakutana na vitu ambavyo vimekaa kitakatifu takatifu. Hebu fikiria mtu anafanya yote hayo huku akiwa anatumaini kwamba ipo siku nikishakuwa niko peponi Mungu ataniwekea wanawake 72 ambao nitawalala kwa miaka sijui 1000 na mia ngapi, mwanamke mmoja ambaye yani atakuwa ni bikira, yani atakuwa ni bikira na kadri anavyozidi kumlala ndo anakuwa anazidi kuwa bikira, habadiliki. Sasa hebu fikiria mtu anajitesa, anajitesa, anajitesa na amka alfajiri kwa tumaini hilo. Serious kweli? Ndo maana yani hapa ndo nimekuja kuelewa kwa nini Waislamu huwa hata tukisema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, waga mnasema kwamba ina maana Mungu alilala na Maria, kwa sababu ndo vitu ambavyo huwa mnawaza. Kumbe hata mnavyoswali mnafikiria kwamba siku moja mtaenda peponi kwenda kulala na hao wanawake wazuri ambao Mungu amewaandalia. Mungu nakushukuru mimi umeniumba Mkristo jamani. Ni upumbavu, upumbavu, upumbavu wa hali ya juu.
Sasa wewe, hiyo ni akili au kitu gani? Kwani kwenda kumiliki wanawake ni dhambi gani wewe unaiona watu wakienda peponi kuchukua wanawake? Wewe unadhani katika dunia kitu kitamu zaidi unafikiri ni nini? We kama babako na mamako wasingeoana, wewe ungepatikana kweli? Wewe unafikiri wana sababu vile vile wanakutafuta wewe peke yao? Wanafanya hivyo kwa sababu ya kutoa matamanio yaliyomo katika mili yao. Leo we huoni wanawake namna wanavyojipanga kuuza, wanauza mahala mpaka tupu zao. Wanawauzia kina nani? Wanauzia wanaume, kwa sababu katika dunia Mungu ametuumbia wanadamu kuwa na matamanio. Mwanadamu ili akamilike sharti awe na matamanio. Na ndio maana katika Biblia unavyoona Suleiman alikuwa na wake 1000, Elia alikuwa na wake 14, babake Yesu Daudi alikuwa na wake wawili, Ibrahimu alikuwa na watu wake watatu, Musa sheria yake wake wawili. Wewe unamuona Mungu yukoje mpaka kutuwekea wake watatu, wanne, wawili, wangapi watu wanaoa? Wewe unamuonaje Mungu? Sasa mtu duniani ameacha kufanya mabaya, Mungu anakwenda kumlipa kile ambacho yeye anatamani. Katika dunia Mungu ametuambia vitu fulani tusifanye, akatuwekea mipaka. Lakini huko tunapokwenda Mungu anatupa zawadi ya vile vitu tulivyoviacha, tutavipata huko kuvifanya. Sasa wewe katoto unashangaa eti Waislamu wanaswali kwa sababu ya wanawake. Nani kwanza kakwambia hivyo? Waislamu wanaswali kwa sababu ya kufata maamrisho ambayo Mungu kataka tuswali, Mungu kataka tufanye ibada, wala hatuswali eti kwa sababu kuna wanawake. Sisi tunaswali na tunafanya ibada kwa sababu Mungu katuambia tufanye ibada. Ila Mwenyezi Mungu alipotuambia tufanye ibada, ikiwa Mungu anapendezwa na ibada zetu, atatulipa malipo ambayo mazuri. Moja katika malipo ya huko, wanaume watapewa wanawake kama walivyokuwa wanatamani duniani. Wanawake nao watakuwa mabikira kabisa watakaoingia peponi. Sasa hilo sio jambo la kushangaza, lakini haimaanishi kwamba sisi tunaenda peponi eti kwa ajili ya wanawake tu.
Peponi ukisoma katika 40:40 Qur'ani, 43:68 Qur'ani, Mungu anateremsha vitu tutakavyoona nazo peponi, vitu vya kila aina vitakuwepo peponi, sio wanawake tu kama wewe akili yako inavyodhania kwamba kila unachohitaji katika pepo utakipata. Na ndio maana tunaacha mabaya, moja kumridhisha Mwenyezi Mungu kufanya anayoyataka, kwa sababu ukifanya mabaya utakwenda katika Jahannam. Sasa sisi tunaacha mabaya kutuepusha na Jahannam, na tunafanya mazuri kumpendezesha Mungu. Mungu mwenyewe anaamua kutupa zawadi ya kutuingiza katika pepo. Kwa hiyo huko kuna majumba, huko kuna magorofa, huko kuna kila kitu ambacho unakihitaji kipo. Hata kawe katoto ukienda huko, kama una shida na mwanamume aina fulani utapata tu. Njoo katika Uislamu uone Uislamu ulivyokuwa raha. Lakini hili sasa huko sisi tutakunywa, tutakula. Unaweza ukaona jisikia, Waislamu mbona wanaenda huko eti wanaenda tu mambo sio ya kiutukufu utukufu kama unavyosema kwamba wanakwenda huko wanakula wanafanyaje? Tutakula kweli. Ukisoma katika Marko, katika Luka 22:29, kitabu cha Luka 22:29, naomba usome ili nikuonyeshe katoto namna Biblia ilivyokuwa tamu. 22:29, kitabu hiki kitakufunua akili sana. Yesu anasema, nami nawaekea ninyi ufalme kama vile Mungu wangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Yesu anasema tutakunywa katika kiti cha enzi. Hata Yesu aliletewa divai hapa duniani akaikataa ile divai. Mathayo ukisoma 26 mstari wa 29. Mathayo 26 mstari wa 29, msikilize Bwana Yesu alivyoletewa pombe katika dunia alafu akaikataa ile pombe. Mathayo 26 mstari wa 29. Yesu anaambia, lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Mungu wangu. Ina maana Yesu huko tunakwenda tunapiga naye glasi safi kabisa. Sasa wewe pepo yako unataka vitu vitakatifu, sijui hiyo pepo kaiumba nani? Wakati pepo anayokwenda Bwana Yesu, tutapiga glasi huko, tutakunywa vizuri, tutakula vizuri. Lakini Bwana Yesu aliwaambia tena wanafunzi wake walipotaka kujua kwamba wao wanamfuata watapata nini basi. Angalia wanafunzi wa Yesu namna walivyostuka kwa kumfata Yesu, wakauliza tutapata nini basi? Katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 27. 19:27 inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Petro anamwambia Bwana Yesu, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana Adam katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Akasema, na kila mtu aliyeacha nyumba, ukiacha nyumba au ukaacha ndugu wa kiume au wa kike, au ukaacha baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Umemsikia Bwana Yesu? Nyinyi hamjui maandiko bwana, ametudanganya danganya tu. Yesu anasema utapokea mara 100 huko. Mara 100 utapokea huko. Mara 100. Na Yesu mwenyewe tayari ana mkewe huko, ukisoma Ufunuo 21:9. Njooni tusherekee, mke wa biharusi mwanakondoo kashaikwa tayari na harusi itakamilika. 21:9. Yesu anaoa huko, ana mkewe kashatayarishwa huko. Someni Biblia bwana. Wallahi wa billahi, mimi nasema hakuna hoja yoyote Mkristo anaweza kuitoa katika Qur'ani ikakosa majawabu. Muislamu amini hilo. Mwambie mtu aulize swali lolote katika Qur'ani, aulize swali lolote katika Qur'ani, majawabu yapo bila shaka, kwa sababu Mungu mwenyewe kashasema.
Afala yatadabbaruna alqur'ana, kwa nini makafiri hawazingatii Qur'ani? Na lau kama Qur'ani ingekuwa haijatoka Mungu wa kweli, watakuta tofauti. Qur'ani haina tofauti, Qur'ani ipo sawa, ila wewe uelewa wako ndio utakuwa mbaya, lakini Qur'ani imekamilika. Waislamu msio na wasiwasi, leteni hoja zao zote, mimi nitazijibu kwa uwezo wa Allah. Hakuna hoja ambayo inashindikana hata moja. Hata kama hujaisikia wewe unaona hii hoja nzito, tuletee. Mi ndio kazi yangu, nimejitolea kurekebisha umma na kufanya Uislamu usogee mbele. Hoja zozote nazitaka ziletwe na nitajibu moja baada moja. Nyinyi Waislamu msipate tabu. Nyinyi ninunulieni vifaa tu, ninunulieni hizi kamera, ninunulieni vyombo.